Ukiangalia gazeti la Daily Nation, Lagat under siege. Ukiangalia gazeti la Standard, Killer Squad Boss.
Killer squad boss.
Kuna story pale katika gazeti la The Star ambayo inasema revealed Ojwang tortured into a coma in Karura Forest. Contrary to conflicting accounts, Ojwang was tortured into a coma in Karura Forest. Hiyo ndio story ambayo iko katika gazeti la The Star.
Oh.
Ukienda kwenye gazeti la The Standard linakuambia Killer Squad Boss. Kuna picha pale ya Eliud Lagat na wanasema kwamba huyu Deputy Inspector General of Police ndio the man pulling strings behind shadow police hit squad. Ni swali ambalo linaulizwa ya kwamba watu wengi ambao wamekufa katika wamepoteza mikononi mwa polisi.
Mikononi mwa polisi.
Je, ni yeye ndio amekuwa pale nyuma ya hayo matukio? Gazeti linauliza hapa maswali, na ukitaka kupata majibu naangalia pale ndani. Tukiingia katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa kwanza linasema Lagat under siege.
Yes.
Unakumbuka siku moja wakati kulikuwa na uvamizi kule kwenye mall, shopping mall moja kubwa katika maeneo ya Westlands, na ilikuwa inaitwa, kulikuwa na hilo neno siege, lakini lilikuwa linaitwa siege.
Eh. Siege.
So wanasema Lagat under siege. Sasa ukiangalia hapa katika gazeti hili la The Standard, jana maseneta walikuwa na mhoji waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akijaribu kuelezea na kutoa hakikisho kwamba uchunguzi utafanyika wa wazi ili kubaini ni kina nani waliomtesa na kumuua Albert Ojwang ambaye alipatikana ameuawa, ambaye aliuawa katika seli pale Central Police Station. Homa Bay Senator, maseneta pale katika bunge la seneta wakauliza maswali magumu. Homa Bay Senator ambaye ni Moses Kajwang' akasema you cannot be in the office still having authority na uchunguzi unaendelea. Uchunguzi hawezi kufanyika vizuri bila Eliud Lagat kama bado yuko pale ndani.
Kama ye bado yuko pale. Yes.
Wito ukatolewa na viongozi wa upinzani katika taarifa ambayo ilisomwa na former Attorney General Justice Bedan Muturi, ambaye akasema kwamba we are calling not just for the resignation but the arrest and arraignment in court of Lagat within 24 hours from the issuance of this statement. Sasa tukaja pale seneta wa Siaya Dr. Oburu Oginga akasema I don't think the DIG was an innocent complainant in this matter. His role must be investigated.
Yes.
Tukaona viongozi wengine wakitoa maoni yao, wanasema seneta wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu akauliza swali akasema anashangazwa ni kwa nini huyu DIG, Deputy DIG, huyu Deputy Inspector General hawezi kustep aside, hawezi kujiondoa, hawezi kujiuzulu, kwani akiondoka the entire police force itaanguka? Anauliza huyo seneta wa Murang'a. Haya ndiyo maswali ambayo yalikuwa pale katika bunge. Sasa tukamwona DCI boss akasema ya kwamba jamani, tusikimbie kunyosha kidole cha lawama kwa Deputy Inspector General of Police.
Nani sasa?
Huyu ni DCI boss Mohamed Amin. Akasema kwamba tusikimbie kunyosha kidole cha lawama, tungoje uchunguzi ufanyike, uchunguzi utaonyesha ukweli wa mambo. Na akasema ya kwamba the prime suspect katika kesi hii ni OCS wa Central Police Station ambaye ni Talaam.
But the OCS was not even at the station.
Sasa OCS Talaam na yeye kupitia kwa wakili wake akatoa statement kwa IPOA akasema kwanza hakuwa katika police station.
Yes.
Pili akasema ya kwamba alipopokea habari kwamba kulikuwa na mshukiwa alikuwa analetwa pale Central Police Station na akaelezewa hali yake ya kiafya, aliwaambia wampeleke hospitali lakini hawakumpeleka. Hiyo ni statement ambayo imetolewa na OCS Bwana Talaam.
You know, Luchivia, these people are taking us for a ride.
Ndio.
To the point ya kwamba kuna mtu anaweza sema ya kwamba wale ofisa ambao walichukua Ojwang walikuwa wazuri sana mpaka wakamnunulia soda njiani.
Ndio. Yes.
Do you think Kenyans are stupid? Mnaona ni kama sisi ni wapumbavu ama nini?
Ndio.
Saa hii inabainika ya kwamba Ojwang alikuwa tortured kule Karura Forest kabla aletwe. By the time alikuwa analetwa hapa kwa station, alikuwa hali yake ilikuwa ni hali mahututi.
Ndio. Ndio.
Then you want to blame the OCS? Was the OCS at Karura Forest?
Wacheni kutuweka Wakenya.
Maswali yakaulizwa muda tangu alipokamatwa mpaka wakati ambapo alifikishwa Central, na wakati alipofikishwa pale Central mpaka time ambayo alikuwa booked in, kuna discrepancy kubwa sana ambayo imetokea pale, jambo ambalo linafaa kuchunguzwa na IPOA.
Yes.
Lakini pia maseneta jana walishangazwa na IPOA. IPOA ika reveal ya kwamba wakati ambapo haya yote yalikuwa yanafanyika, CCTV pale Central Police Station ilikuwa tampered with.
Yes. Now look at that.
Who tampered with the CCTV? Hayo ndio maswali ambayo yako katika magazeti haya. Ukiangalia gazeti la Daily Nation, Lagat under siege. Ukiangalia gazeti la Standard, Killer Squad Boss.
Kila squad boss. Luchivi, wanaendelea kutupatia ghadhabu na kwanza au viongozi ambao wako katika hizi idara za polisi with the stupid statements that they are making.
Yes.
Ati yo wale watu walikuwa wazuri sana mpaka wakamnunulia soda.
Ndio.
Soda? Soda ya shilingi 50, was it worth the life of this guy?
Tunaendelea kuangalia magazeti, usiende.